Hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince-Ema. Katika mwendelezo wa Panda Miti na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii leo Mheshimiwa Joseph Matoke, diwani kata ya Uwanja wa Ndege, akiwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wazazi, kwa ushirikiano mkubwa wa jumuiya ya wazazi, hii leo wamepanda miti katika eneo la zahanati kijiji cha Ngarawani. Aidha, akizungumza katika tukio hilo, amehimiza utunzaji wa mazingira, ushirikiano. Pia ameyasemea mambo makubwa yanayofanywa na uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuleta maendeleo katika taifa la Tanzania. Fuatilia tukio hilo hadi tamati. Jina langu ni Prince-Ema.
Ninawakumbuka viongozi wote wa kata, kila kata tumepata na pikipiki. Tunamshukuru sana mama, kwa kweli anakumbuka watu wote. Hivyo basi nisio na mengi sana, lakini lengo mahususi ni kwamba tupande mti mahali hapa kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kuwapa sapota kitongoji cha Ngarawani kwa ajili ya kujenga zahanati.
Niwaombe sana viongozi wa eneo hili, hasa kiongozi wa serikali, miti yetu utulindie. Tukirudi hapa baada ya miaka 5 tukute matunda vijana wetu wanakula, kama huyu aliyejitolea kupanda nini mwembe wake.
Ni heshima bado inaendelea na Mungu anaendelea kufungua milango kwa ajili ya baraka kwa kitongoji chetu cha Ngarawani. Na hii ni kwa sababu ya mshikamano, kama walivyokwisha tangulia kusema, tuna mshikamano ni kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona, mimi ni msimamizi wa shughuli za kimaendeleo ambaye ninatekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tulikubaliana kwa ajili ya ujenzi wa hii zahanati, imeanza kujengwa tangu mwaka 2021 pamoja na changamoto nyingi, lakini mnashuhudia ndani ya miaka kama mitatu kwa jengo hili lilipofikia. Mimi ninasimamia michango yote inayochangwa kwenye hii zahanati, ninahakikisha inafanya kazi iliyokusudiwa, sio vinginevyo. Niombe nitahadharishe kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawayatakii vizuri si maeneo yetu au utunzaji wa mazingira. Tusije tukaonana wabaya, tusije tukafika mahala tukaanza kusukumana kwa ajili ya kitu ambacho sisi ni wanadamu ambao tunasikia, ambao tunaona. Miti hii kwa ajili ya kuendelea tena kuharibiwa, mazingira tena ya ng'ombe, mazingira ya wanadamu kuja kuifanya tena sio ndio sehemu ya kukata, si ndio sehemu ya kuegemea. Mimi hilo sasa niombe sasa, sita nichukulia kama tendo la kawaida, ni tendo la kihalifu ambalo tutachukuliana hatua za kisheria.
Lakini kubwa zaidi ni washukuru sana ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi pamoja na katibu wako na katibu wa malezi na mazingira. Mimi niwapongeze kwa kweli, hongereni sana. Sasa nafikiri mmefungua njia, na kwa sababu mmefungua njia, sasa jumuiya zingine UWT vijana sasa wameona kwamba kumbe kazi ya jumuiya hizi sio kukiangalia chama peke yake kinafanyaje, isipokuwa na wao ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ninawapongeza kwa kazi nzuri, lakini niwashukuru kwa namna mlivyoweza kukaa huko, na hili linaweza kunifanya mimi nikawa na faraja kubwa kwamba katibu wetu hamasa ni mtu wa Burunga, lakini katibu wetu wa jumuiya ya wazazi ni mtu wa Burunga. Wakati wanatengeneza hili wazo la kuja kupanda miti ya Katika zahanati yetu ya Ngarawani, hata mwenyekiti wetu wa jumuiya anayetoka Ngarawani hakuwepo kwenye kikao walichokuwa wilayani, maana kilikuwa ni cha watendaji. Lakini wakapendekeza kwamba tunakwenda kupanda miti kwenye zahanati ya wapi? Ya Ngarawani. Hawa watu tunaona tuna umoja mzuri na tunashirikiana vizuri. Kuna mtu anaweza akasema kuna ukabila, tunabaguana. Huyo atakuwa anatuonea, na niwashukuru kwa namna mlivyotuunganisha jumuiya ya wazazi. Naombe kwamba tushirikiane. Yaani kama hapa hivi nilitegemea kuona jumuiya zote ngazi ya kata zote, wazazi, vijana, wote wako hapa wakiunga hizi juhudi. Maana na kesho watakuwa na jambo lao. Wakiwa na jambo lao, na sisi jumuiya zingine tutajitokeza kuwaunga nini? Kuwaunga mkono. Kwa hivyo niwaombe, hili nitoe maelekezo kwa viongozi wa chama kwamba tutafute namna ya kushirikiana kama sisi ni kitu kimoja na sisi ni wamoja. Sasa niwaombe, nitoe rai kwamba huko tunakoelekea mwakani, miezi kama hii ninayozungumza leo, mgeni rasmi kwenye eneo hili la zahanati, hakuna mtu ataleta hapa hata ng'ombe hata kuku, yawezekana. Kwa sababu mwakani ili jengo tuna bati 260 tulipewa na mbunge. Ninaye mdau nazungumza naye kwa ajili ya kutuletea nini? Mbao. Muda wote zinaweza zikaingia za kumaliza hili zahanati. Lakini serikali imetupatia milioni 50 kwenye bajeti itakayosoma mwezi wa 7. Si imeisha? Sasa kama limeisha, unategemea kwamba kuna mtu atakuja kuleta hapa mfugo? Kwa hivyo lazima tujiandae kisaikolojia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilitaka kulizungumza hilo kwamba mtu asije akatokea akaanza kuwatafuta viongozi matatizo kwenye maeneo ya umma. Hili eneo sasa ni mali ya umma, hili eneo sasa ni taasisi ya serikali, hili eneo sasa ni la Wizara ya Afya. Usije ukajichanganya. Utakula mti mmoja hapa utakugharimu. Watu watasema sisi hatuchangi mpaka yule aliyetuharibia miti kwanza afanye nini? Alipe. Sasa tuzuie watu wasichange michango, tunakuhusudu. Tunachukua ng'ombe aliyekula mti tunauza, tunawaambia ameshalipa, sasa changeni michango. Bwana asifiwe sana. Lakini nikuhakikishie tunatekeleza ilani ipasavyo. Unaposikia wanasema uwanja wa ndege hakuna makando kando, ni kazi inafanyika. Ukienda pale Burunga, ndugu zangu, nilikuta zahanati ile usawa wa lenta kama hii. Kwa kipindi hiki hiki cha miaka 5 tukachukua shilingi milioni 4,500,000 tukanunua mabati. Tukapata mdau, nilizungumza na mdau mmoja akatupa shilingi milioni 3,500,000. Akajitokeza msamaria mwema, mwanakijiji wa Burunga, akasema mimi nipeni hiyo 500,000 nitaezeka hiyo zahanati yote na ukubwa wake ule. Tukampa hiyo 500,000. Akaezeka ile zahanati. Nikawaambia, na bahati nzuri nilifanya mkutano mkubwa sana. Bahati nzuri katibu wetu wa Masa yeye ndiye alikuwa kwenye ule mkutano, nikamwambia naomba ya nukuu maneno haya. Huyu huyu mwalimu Shenyangi huyu. Nikamwambia chukua kamera, naomba unirekodi. Nikamwambia wana kijiji cha Burunga, nitakapofika mwaka 2025 kama hii zahanati itakuwa haijakamilika na kuanza kazi, nikigombea msinipe kura. Mwalimu niliyasema maneno hayo kwenye mkutano wa watu zaidi ya 600. Wakasema huyu mtoto anajiamini nini? Lakini leo ni mwaka wa 2024, zahanati imekamilika, tumeisajili, imepata nesi, na mwezi wa 7 tarehe 1 naanza kupata madawa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya kiongozi anapokuwa amechaguliwa. Sasa juzi wakati nimekwenda kuhamasisha ili tutengeneze kamati ya bodi ya hospitali, nikawauliza kwamba kwa kauli ile sasa ni nani anayekataa kwamba mimi sigombei na siwezi kuwa diwani 25? Majibu yalitolewa kwa wale waliokuwepo. Bwana asifiwe sana. Sasa utaona ni namna gani tunavyofanya kazi kwa maslahi ya watu wetu. Kwa hivyo niwashukuru jumuiya ya wazazi kwa namna mnavyoweza kuniunga mkono kwa ajili ya kunipa nafasi niweze kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vizuri.
Hili la leo la kupanda miti tunashukuru sana katika kijiji cha Ngarawani. Huu mti tuliopanda Mungu aisaidie ikue, tupate zahanati nzuri katika hii kijiji.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Julius Mugo Warioba, ni katibu wa wazazi kata ya Uwanja wa Ndege.
Mje mtualike siku nyingine kwa kazi maalum mnazokitafuta. Mungu awabariki sana.
Siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya wiki ya wazazi kata ya Uwanja wa Ndege. Tukapendelea kwamba tuifanyie tawi la Ngarawani ambako wao wanajenga zahanati, na tukaona ni jambo jema tuwaunge mkono kwa ajili ya hamasa kupanda miti. Tumepanda miti kwa ajili ya matunda na miti ya mbao na vivuli pia. Na vile vile tumekuja hapa kwa sababu ya kuwaunga mkono watu wa Ngarawani kwa ajili ya kuona vyema wajenge zahanati kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto. Wako vizuri na sisi sasa malengo yetu ni kwamba si hatukomei hapa tu, ila tutakuja tena siku nyingine kwa hiyo upandaji miti muda utakapofika tena wakitualika.
Naitwa Esther Thomas.
Hatuwezi kukomea miti tu peke yake, bado wazazi tutakuja kuangalia suala jingine.
Nimekuja kupanda miti kwenye zahanati yetu tunayotegemea kuwa kesho na kesho kutwa itusaidie hata kwa wajukuu, hata kwa vilemba.
Aliye na jembe tafadhali, yaani wewe ulinde mti wako tafadhali.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu ya kutusimamia mambo ya maendeleo ya kata yetu ya Uwanja wa Ndege pamoja na kijiji cha Ngarawani.
Tumalize miti yote mpaka kule kuna mashimo kwa juu kule.
Hii zahanati tunamuunga mkono wananchi kwa sababu ya kushirikiana kutoa michango yetu,
Kijana, yaani ulinde ule kabisa.
tunaitengeneza kwa kuijenga, na tunamshukuru aendelee kuisimamia ipate kuisha wakishirikiana na mwenyekiti wa kijiji.
Ana kama moyo huo upo, mtu anasikia moyoni ni Mtanzania aliyekamilika kabisa.
Tunashukuru sana diwani, na mimi ni balozi wa shina hili namba 13. Namshukuru sana diwani.
Kwa jina naitwa Mwita Sagire, ndiye mwenyekiti wa kitongoji Kichangarawani ndani ya mamlaka mji mdogo Mugumu. Lakini pia niko ndani ya kata ya Uwanja wa Ndege. Kwanza niseme ni asante kwa viongozi wetu na jumuiya ya wazazi kwa kitendo walichokifanya na walichokifikiria kuja kwa ajili ya upandaji wa miti, siku ya upandaji miti kwa jumuiya ya wazazi kata ya Uwanja wa Ndege. Ni faraja kwa sababu hapa unavyoona, waandishi wa habari, ni kwamba hii nyumba imekuwa tukijenga hapa ni sehemu ambayo ni ya wazi sana, lakini kulikuwa hakuna mti. Niwashukuru sana waliofikiria na kuamua kuja kutushirikisha kwa ajili ya upandaji wa miti hapa kwa ajili ya zoezi hili. Lakini pia tunaendelea na zoezi la ujengaji wa nyumba hii kwa nguvu za wananchi. Kwa unavyoona jengo hilo mpaka kufikia hapo limeshagharimu kama shilingi la milioni 22,700,000. Ni pesa ambayo inatoka kwa michango ya wananchi kama milioni 17, milioni 5 tu kwa ajili ya halmashauri yetu na jitihada za mheshimiwa wa kata yetu ya Uwanja wa Ndege. Ndio umeona sasa kuona tumefikia kwa kiwango hicho cha tulichofikia hapo mpaka kufunga lenta.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Diwani Matoke Joseph Mikael, ni diwani wa kata ya Uwanja wa Ndege. Kwanza binafsi kabla sijaendelea, nikushukuru binafsi kwa taaluma yako kwa jinsi unavyofuatilia matukio ya kijamii. Tumekuwa tukikutumia katika maeneo mbalimbali na umekuwa ukitusaidia kuhabarisha Watanzania hususan wana Serengeti na mkoa wa Mara kwa ujumla kuhusu matukio yanayofanyika hususan ndani ya chama chetu lakini na serikali yetu pia. Lakini kwa tarehe ya leo tulikuwa na zoezi la upandaji wa miti. Zoezi hili ni maarufu kama Panda Miti na Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumuiya yetu ya wazazi kata ya Uwanja wa Ndege ikiongozwa na viongozi wake waandamizi watatu, waliweza kuleta miti hapa zaidi ya pisi 50, lakini na vile vile wananchi wameweza kuchangia baadhi ya miti kama ulivyoiona kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira, lakini vile vile kudumisha ile kauli ya kwamba panda miti na Samia Suluhu Hassan. Tumefanya hilo zoezi. Nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kuwashukuru kwamba waliona wanipe fursa ya mimi diwani wao kuwa mgeni rasmi, kwa sababu wanaona ni namna gani tunavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri na wanafurahishwa, na ndio maana unaona wanaweza wakaangalia ni mtu gani kwenye kata wamuite au wilaya hii, lakini wakaona kwa kazi nzuri anayoifanya diwani wao, basi waweze kumfanya awe mgeni rasmi na kuweza kuwakamilishia zoezi hili la leo. Wa maeneo haya kama unavyoona kutoka hapa Ngarawani mpaka kufika ambapo huduma ya afya inatolewa pale hospitali ya Nyerere DDH ni zaidi ya kilomita 12 mpaka 13. Sasa tunapata changamoto moja, hususani kama ulivyosikia mwananchi mmoja anasema pale kwamba amewahi kumshuhudia mama mmoja akijifungulia njiani.
Kitendo hicho sio kitendo kizuri. Kwa hivyo ilitupasa tukae kama viongozi tufikirie, hususan viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia mimi diwani wao, tukaona kwamba kwa maeneo haya sasa ni muhimu kama sera yetu na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyotutaka kwamba walau kila kata tuwe na zahanati. Lakini sisi tumekwenda mbali zaidi kwa ajili ya kutekeleza ilani. Ukienda pale Burunga tuna jengo letu la zahanati, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia kiasi cha shilingi milioni 50, tumefanya ukarabati. Lakini kutoka Ngarawani mpaka uende kwenye ile zahanati ya Burunga lazima upate mzunguko, kwamba mpaka uende kata ya Mgumu, baadaye uende kata ya Morotonga, baadaye ndio uende makao yetu makuu ya kata. Kwa hivyo tukaonelea kwamba badala ya kufanya huo mzunguko kwa ajili ya kwenda kutafuta pale huduma, tukaamua kujenga zahanati hii. Kwa hivyo niliweza kuwashawishi wananchi wa kijiji hiki au kitongoji hiki cha Ngarawani na wakanielewa vizuri. Kwa hivyo tukaanza ujenzi huu kama unavyouona, na sasa tuko kwenye hatua ya renta. Lakini juzi tulikuwa na mkutano wa mheshimiwa mbunge, akawa ameahidi kutoa bati 260, lakini tunao wadau wengine wa maendeleo tunazungumza nao ili waweze kutusaidia. Lakini kuhakikishia kwamba kwenye bajeti inayoendelea ya 24/25 tayari mimi kupitia kama mwakilishi wa eneo hili niliweza kujenga hoja kwenye halmashauri na kuonyesha mazingira magumu ya kiafya iliyoko kwenye maeneo yetu, na tayari serikali imetupitishia shilingi milioni 50 zitakazokuja mwakani kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo ili liweze kutumika. Kwa hivyo nina imani kabisa kwamba kwa jinsi mama yetu alivyo msikivu, basi hiyo hela kufikia mwezi wa 12 wa kwanza tutakuwa tumeshaipata kwa ajili ya kukamilisha na wananchi wapate kupata huduma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.